Juma, tunaenda kutazama mchezo kati ya Yanga na Mamelodi ikiwa imeitwa MUDA Day. Tumezoea kuona Pacome Day. Tumeenda kuona siku kila mchezaji akipewa siku yake kutokana na performance, lakini kwa MUDA Day hawajaeleza sababu. Pengine unadhani wamezingatia kigezo gani kwenda kumchagua Pacome kuwa muhusika wa mchezo wa Mamelodi dhidi ya Yanga?
Kwanza mimi naweza nikasema niwapongeze idara ya habari kwa sababu wameendelea kufikiria nje na wameendelea kubuni mambo mbalimbali ambayo yanaweza kuwa yanachagiza wachezaji na timu kwa ujumla kupambana. Lakini kama ulivyosema, wachezaji wengine waliopita wakina Pacome ni kwa sababu ya performance. Hata Muda naye ni performance. Najua hiyo itakuwepo kwamba ni moja ya sababu, kwa sababu ukiangalia miongoni mwa wachezaji ambao wamefunga mabao mengi mpaka sasa ndani ya Young African, Mudathir ni miongoni mwa wachezaji. Lakini pia sio tu kufunga, ni miongoni mwa wachezaji ambao amekuwa akichangia magoli anayofungwa, amekuwa akitengeneza magoli. Kwa hiyo hiyo inaweza kuwa ni sababu mojawapo, na ni mmoja wa wachezaji ambao wakati anaingia Young African na sasa hivi unaona kuna improvement kubwa sana. Mwanzo wake na mwendelezo wake umekuwa ni mkubwa. Kwa hiyo kwangu mimi natazama kwamba performance inaweza ikawa imempa nafasi, lakini jambo la pili, si kila wakati ukiangalia hata wachezaji wengine waliopita, unaona watu walikuwa wanatengeneza nywele, wengine wanakuja na style za maisha ya wale wachezaji. Wakati mwingine si lazima kila siku wanachama na mashabiki wabadilishe muonekano, pengine kwa kuvaa mazingira fulani, pengine kwa kubadilisha nywele ama muonekano wowote ule. Lakini ukiona kwa muda leo kuna urahisi, yani hakuna ugumu ambao mashabiki wanakwenda kupata, kwa maana watakuwa hata hashtag zao, challenge kwenye mitandao ya kijamii ni kuweka simu sikioni kama wanapiga, ni jambo jepesi ambalo kila mmoja haijalishi nafasi yake kwenye jamii anaweza akafanya. Kwa hiyo kwangu mimi natazama hivyo vitu viwili kama vinaweza vikawa ni vikubwa zaidi, lakini hata mchezaji mwenyewe Yanga atakuwa amempa thamani, anatazama kwamba michezo ya ligi amekuwa akifanya vizuri. Mechi ya mwisho ya makundi unakumbuka hapa akafanya vizuri akafunga. Kwa hiyo kuelekea mechi ya muhimu tena anapewa nafasi, kwa hiyo tayari inamuongezea hali ya yeye kupambania klabu yake ya African, kwa sababu atakuwa anaona kwamba miongoni mwa wachezaji ambao wanatambulika kwamba wanafanya vizuri kwa siku za usoni ni pamoja na yeye.
Mitatu ya nguvu ya Rais Samia. Ya Rais Samia.
Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee.